Nataka msome nyinyi ndio muelewe tumesoma wapi hiyo mafundisho. Mstari wa 30, 31 Kutoka 30 hapo.
Nawe utawatia mafuta Haruni na wanawe,
Nawe utawatia mafuta Haruni na wanawe
na kuwatakasa,
na kuwatakasa,
ili wakanitumikie katika kazi ya ukuhani.
ili wakanitumikie katika kazi ya ukuhani. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa mnaowaona hapa mbele, tunabadilisha kazi yao, tunawaongezea kazi. Walikuwa na kazi ya kuosha vyombo wengine, walikuwa na kazi ya kufanya kwa kampuni wengine. Sasa tunawapa kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi hii ya Mungu, maandiko nasema kwamba tutatumia mafuta ya upako. Haruni anawekelewa mafuta na familia yake na majamaa wake, wanatakaswa kwa ajili ya kutumika kuhubiri Injili, kuombea wagonjwa, kufanya huduma, kuabudu na kusifu na kulijenga kanisa na kuhakikisha kanisa iko sawa, yaani kazi ya ukuhani. Popote wanatembea, wanatembea na maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa mnaowaona hapa sasa wanafanyika kuwa watu tofauti kwa madhabahu hapa. Usemi wao unaenda kubadilika, kukaa kwao kunaenda kubadilika, kuongea kwao kunaenda kubadilika. Yaani watatembea na Injili, yaani watatembea na mafundisho, yaani watatembea wakikemea mabaya na wakiregesha mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunawatakasa na natumia maandiko hayo kama vile ilivyoandikwa kuwatakasa watu hawa, maana unapotafuta Haruni leo hii hautampata. Haruni wa leo ni sisi hapa. Mitume waliokuwa kwa Biblia hautawapata. Mitume waliokuwa kwa Biblia sasa sisi ndio tumeingia kwa nafasi yao. Wewe unaweza ukawa nabii, wewe unaweza ukawa pastor, wewe unaweza ukawa kuhani, wewe unaweza ukawa mwinjilisti, wewe unaweza ukawa mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikiwa hapa